Serikali na wadau wa masuala ya ukeketaji kutathmini hatua iliyofikiwa katika kutekeleza afua za kutokomeza ukeketaji nchini, mafanikio, changamoto za utekelezaji wa afua hizo. Aidha, maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wadau kukutana na kubadilishana uzoefu wa namna bora zaidi ya kukabiliana na vitendo vya ukeketaji unaofanywa na baadhi ya jamii zetu kwa kisingizio cha kudumisha mila. Kauli mbiu ya mwaka 2022 ya taifa ni tuongeze uwekezaji kutokomeza ukeketaji. Kauli mbiu hii inahimiza nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na Tanzania kuongeza uwekezaji wa rasilimali za kutosha ili kutekeleza afua za kuzuia na kukabiliana na athari za ukeketaji ikiwa ni pamoja na kuwabaini na kuwasaidia wahanga wa ukeketaji katika jamii. Ndugu wanahabari, labda baadhi yetu tunaweza kujiuliza ukeketaji hasa ni nini? Nini maana yake na nini kinaendelea? Naomba kufafanua kama ifuatavyo. Ukeketaji ni kitendo cha kimila kinachotekelezwa na baadhi ya jamii za Tanzania, na mila hii inahusisha kuondolewa, kuchanwa, kukatwa ama kuharibiwa kabisa kwa sehemu ya nje ya via vya uzazi vya mwanamke pasipo na sababu za kitabibu. Ukeketaji ni mojawapo ya ukatili wa kijinsia dhidi ya mwanamke na ukiukaji wa haki za wanawake na watoto wa kike. Kwa mujibu wa taarifa ya utafiti wa afya na demografia ya watu Tanzania mwaka 2015-2016, mmoja kati ya wanawake 10 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamekeketwa. Pia asilimia 35 ya wanawake hao walikeketwa kabla ya kufikisha mwaka mmoja. Kulingana na taarifa hizi, hali ya ukeketaji imekuwa inapungua kutoka asilimia 18 mwaka 1996 kufikia asilimia 15 mwaka 2010 na kufikia asilimia 10 mwaka 2015-16. Kupungua huku kunatokana na jitihada za serikali, asasi za kiraia na wadau wengine wanaoshiriki katika kutokomeza ukeketaji na kubadili mitizamo ya jamii kuhusu mwanamke na mtoto wa kike. Mikoa yenye takwimu za juu za ukeketaji nchini ni pamoja na Manyara asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32 na Singida asilimia 31. Ndugu wanahabari, kichocheo kikuu cha vitendo vya ukeketaji ni mila na desturi za baadhi ya makabila katika jamii. Ukeketaji unachukuliwa kama tendo la kumvusha rika mtoto wa kike kutoka utoto na kuwa mwanamke kamili, mzuri na jasiri, jambo ambalo sivyo. Jamii inayokeketa huamini kuwa msichana aliyekeketwa anakuwa tayari kuolewa bila kujali umri wake. Mtazamo huu umepelekea kuongezeka kwa mimba na ndoa za utotoni pamoja na madhara mengine ya kiafya na kisaikolojia. Mila hii ya ukeketaji hutumika kufanya matambiko na kutii masharti ya mizimu ya baadhi ya jamii zinazoamini kuwa ukeketaji unaondoa mikosi katika familia. Kadhalika, zipo sababu za kiuchumi ambapo ngariba na wazee wa mila hulipwa fedha au mali kadhaa ili kutimiza azma hiyo. Kwa upande mwingine, wazazi wa watoto wanaokeketwa huwa na matarajio ya kuwaoza mabinti zao kwa lengo la kupata kipato kupitia mahari na zawadi nyingine zinazotolewa. Vile vile jamii inaamini kuwa waliokeketwa wanaheshimika na familia zao na katika jamii kwa ujumla. Jamii zinaamini kuwa ukeketaji ni tiba ya ugonjwa wa lawalawa ambao kitaalamu ni urinary tract infection, ambao ni maambukizi kwenye via vya nje vya uzazi.
Kwa mtoto wa kike au mwanamke. Ndugu wanahabari, ukeketaji una madhara makubwa kwa wanawake na watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na athari za kisaikolojia kama msongo wa mawazo, kwani vitendo hivyo hufanywa bila ridhaa ya wahusika. Madhara ya kiafya kama maumivu makali, kutokwa damu nyingi, kuuguza kidonda, changamoto za kujifungua na uwezekano wa kupoteza maisha. Madhara mengine ya kiafya ni maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na maambukizi ya kujirudia kwenye njia ya uzazi na njia ya mkojo UTI. Ukeketaji unaweza kueneza virusi vya ukimwi kutoka kwa ngariba kwenda kwa wateja wao au kwa wasichana wanaokeketwa kwa kuchangia kifaa kimoja. Aidha, mimba kinzani zinazosababishwa na kovu la ukeketaji zinaweza kusababisha tundu kati ya njia ya uzazi na uke au njia ya haja kubwa na uke, tunaitwa fistula, hali ambayo inamwathiri mwanamke kwa kiasi kikubwa. Kadhalika, mtoto anaweza kupata changamoto wakati wa kujifungua ambazo zinaweza kumsababishia mtindio wa ubongo na mateso katika maisha yake yote. Katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini, serikali na wadau wamefanikiwa kuanzishwa kwa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, jumla kamati 18,618 kwenye mikoa, halmashauri, kata hadi ngazi za vijiji na mitaa mbalimbali. Aidha, nyumba salama 9 zimeanzishwa kwa ajili ya kuwahifadhi na kuwatunza waathirika waliokimbia ukeketaji kwenye mikoa yenye kiwango cha juu cha ukeketaji. Kuanzishwa kwa vituo vya mkono kwa mkono 14 kwenye mikoa 10 ya Tanzania bara na kuanzishwa kwa dawati la jinsia na watoto katika vituo 420 vya jeshi la polisi nchini. Aidha, jumbe za kuelimisha jamii juu ya vitendo vya ukeketaji na madhara yake zimeandaliwa na kurushwa kwenye vituo vya redio nchini. Katika kutokomeza ukatili, vile vile serikali imetunga na kuzifanyia maboresho sheria mbalimbali ili kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto nchini. Sheria hizi ni pamoja na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ya mwaka 2002, kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo A na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ambayo inazuia ukeketaji wa mtoto wa kike. Aidha, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inatekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kama nilivyosema, hii hapa mwaka 2017 18 mpaka 21 na 22 kwa ajili ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kundi hilo ikiwa ni pamoja na ukeketaji. Vile vile imeandaa na sasa inatekeleza mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji. Yote nimeitaja hapa mwaka 2021 22 mpaka 2024 25. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya mwaka huu yatafanyika kimkoa katika mikoa yenye viwango vikubwa vya ukeketaji ambavyo nimevitaja, ikijumuisha mikoa ya Manyara, Dodoma, Arusha, Mara na Singida. Aidha, wizara kwa kushirikiana na mkoa wa Mara na wadau wengine imepanga kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga vitendo vya ukeketaji katika mkoa wa Mara. Kwa hiyo sisi ngazi ya taifa tutaungana na mkoa wa Mara kuadhimisha siku hiyo, huku mikoa mingine ikiendelea na utaratibu wa maadhimisho kama nilivyosema.